Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, moja kwa moja ni kupitisha kwenye kile ambacho kimeshika kasi katika kurasa mbalimbali za kijamii hususan katika mtandao wa Instagram. Darubini yangu imemulika moja kwa moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Gharib Mzinga. Commentator huyu yeye ameposti video hii ambayo unaiona hapa na kuandika kwamba kivumbi na jasho kitakuwa hapa Baba Yara Stadium, Kumasi, Ghana. Wananchi watakuwa ugenini dhidi ya Medeama ya hapa Ghana kwenye mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo huu ni muhimu zaidi kwa Yanga kwani mpaka sasa haijashinda mchezo wowote. Rekodi za wananchi ugenini tangu 2022 mpaka 2023 wa CAF Interclubs wamecheza mechi 12 ugenini, imeshinda 8, sare 1, kupoteza 3. Sio hesabu mbaya, ina asilimia kubwa zaidi ya ushindi. Mara ya mwisho Yanga kutembelea Afrika Magharibi ilikuwa msimu wa jana wa kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya robo fainali dhidi ya Rivers United na ilishinda mabao mawili. Mchezo huu wa leo utachezwa uwanja wa Baba Yara, uwanja wa nyumbani wa Asante Kotoko na timu ya taifa ya Ghana pia. Mechi saa 1 usiku kwa saa za Tanzania, lakini saa za alasiri Ghana ni saa 10. Mechi ni saa 1 usiku kwa saa za Tanzania, saa 10 kamili alasiri kwa saa za Ghana. Kila laheri Young Africans ikiwa mmebeba bendera ya taifa, yani bendera ya Tanzania. Bwana, kuna watu ambao wamekuja kucomment, anasema mpira sio swala la rekodi, ni umejiandaa vipi? Hii game itakuwa live kweli? Kila laheri Medeama, mbona viti vyekundu mshavurugwa tayari? Wanasema kila laheri Yanga Tanzania. Kwa hiyo wao ndo wanaamka sasa hivi. Nakubali sana my brother, huna baya. Gharib Mzinga, game saa ngapi Kilwa Finest? Hizo ndizo comment ambazo zimekuja kumiminika kwenye ukurasa wa Instagram wa Gharib Mzinga. Weka comment yako hapo, kipi ambacho unakiona katika mchezo wa Yanga dhidi ya Medeama? Ni saa 1 usiku. Hii ni Manara TV, mimi ni Beth Mswaga, mpaka wakati mwingine.